Karibu mpendwa wangu, leo napenda tuzungumze kuhusu upelekaji wa taarifa mbaya. Yaani ni taarifa ya msiba, ya kifo, taarifa ya ugonjwa, mtu anaumwa vibaya sana au amepata ajali, mtu taarifa labda mtu ameibiwa, za kuibiwa na zingine zinazofanana na hizo. Unapelekaje taarifa mbaya ngumu kama hiyo? Unamfikishieje ndugu muhusika wa karibu anayehusika kabisa na huyo mtu aliyetendewa kitu kibaya? Mambo kama mawili hivi matatu unatakiwa uyajue. Cha kwanza ujijue wewe ni nani, nafasi yako kwake. Lakini cha pili ujue yeye, saikolojia ya yeye, huwa anayapokeaje mambo magumu yakimpata anajisikiaje. Lakini cha tatu ujue namna nzuri ambayo itafikisha mwenzako ili isimuathiri. Unajua, usipojua mambo kama hayo unaweza ukamuua mtu. Taarifa zingine zinaweza zikamuua mtu hivi mnamzika na yeye. Sasa hiki kitu sio kipya, iliwahi kutokea katika Biblia. Utasoma mwenyewe, mimi siwezi kukusimulia habari yote, lakini utasoma kwenye kitabu cha pili cha Samueli. Kitabu cha pili cha Samueli ile sura ya 18. Pale utapata habari yote ilivyokuwa. Kuna watu wawili walitofautiana kwenye kupeleka taarifa. Mmoja ni amefanya vizuri, lakini mmoja alikuwa ni mbaya, anaweza akaua mtu. Ni wakati ule huyu Mfalme Daudi anapigana vita na mtoto wake wa kumzaa, si wakamuua mtoto wake Absalomu huko vitani. Sasa kesi ikawa nani anapeleka taarifa kwa mfalme? Na mfalme anampenda mtoto wake Absalomu, tena aliwapa maagizo anapoenda kupiga vita kwamba Absalomu mkamwache salama, roho ya kijana ikawe na thamani. Nani atapeleka taarifa? Kulikuwepo na Mkushi halafu na Ahimaasi. Ahimaasi alikuwa anamjua mfalme, lakini Mkushi anajua kwa sababu mfalme anapigana na mtoto wake, atakuwa amemchukia mtoto wake. Kwa hiyo anadhani Daudi atafurahi sana kusikia Absalomu ameuawa. Sasa katangulia Ahimaasi. Absalom, huyu Yoabu aliyeongoza vita akamruhusu huyu Mkushi apeleke kwanza. Lakini huku nyuma huyu Ahimaasi akaona hapana, hivi mfalme tutapata misiba miwili. Kasema, Yoabu, naomba na mimi nipeleke taarifa. Akakimbia mbio akaenda kumpita yule Mkushi, akaenda kumpita. Sasa anafika, akatangulia kufika pale, lakini mfalme Daudi alikuwa ameshapata taarifa na askari wake kwamba kuna watu wawili wanakuja. Basi alipoingia yule wa kwanza, huyu wa kwanza alikuwa na hekima, huyu ni mjumbe mzuri, unapaswa ufuate mfano kama wa huyu. Kafika katulia tu pale, amesubiri mpaka mfalme anauliza, hebu niambie habari za vitani, Absalomu mwanangu bado yuko salama? Akasema Yoabu aliponituma nilisikia kishindo kikubwa, niliona kishindo kikubwa nyuma yangu, niliona eti hata lugha yenyewe, niliona kishindo kikubwa nyuma yangu, sijui kilikuwa cha nini, sikuelewa. Mfalme akasema hebu simama hapo kando, simama hapo kando, kwa sababu amejua mwingine anakuja. Mara moja tu kaingia huyu Mkushi. Mkushi kwani alisubiri hata aulizwe swali, ni haraka tu, he, mfalme, yani watu wote wanaokutakia mabaya wewe, hii na wewe, ikajimwaga pale vibaya. Anaona kama amepeleka habari mfalme atafurahishwa nayo. Mfalme baadaye anauliza, hebu niambie habari za mwanangu Absalomu, yuko salama? Akasema, mfalme, wote wanaokuchukia wewe, wanaokutakia mabaya wewe, wawe kama yule Absalomu, wawe kama yule kijana. Mfalme kajua, oh, mwanangu amekufa. Sikatungua kilio, we, mambo yalikuwa mabaya pale. Nakwambia ni bora alitangulia Ahimaasi. Angekuja tu huyu Mkushi, mfalme Daudi ilikuwa ni kufa, angekufa siku ile. Lakini swali ni hivi, wewe huwa unapelekaje habari ukisikia? Unafika unazimwaga tu. Saa zingine unaweza kusikia habari za mtu wamechukiana, wewe huwezi ukajua uhusiano wake ukoje. Wanachukiana lakini anajisikiaje moyoni mwake huwezi kujua.
Unapelekaje habari za misiba? Unaweza ukaua mtu mwingine bwana. Unapelekaje habari hata kama walikuwa hawapatani, lakini baya limempata mwingine, unapelekaje ile habari? Unajua unaweza ukamuua mtu, eleweka vibaya wewe mwenyewe, au saa zingine hata ukauawa mwenyewe. Unaweza ukajihatarisha hata wewe mwenyewe, au kesho ukaeleweka vibaya. Kwa hiyo jichunge, jiangalie, jiangalie wewe una nafasi gani? Ehe, yule atakuelewaje? Kuna mambo ya msingi ambayo uyaangalie, usikurupuke tu kwenda. Hii ndio habari ambayo leo unatakiwa uiangalie. Jifunze kutoka huyu mfalme katika kitabu cha pili cha Samueli wa kwanza, cha Samueli sura ya 18. Utapata vizuri ile habari, na kutoka pale utajifunza mengi yatakayokusaidia utakavyopeleka habari mbaya, ili kutunza afya na usalama wa yule unayompelekea na saikolojia yake, lakini kuwa salama na wewe pia, ili kesho uwe mjumbe mzuri wa kutumwa na kwingine. Mungu akubariki sana Bwana. Amen.